Basi sasa mimi nimepokea na wanaopokea ni wengi, ni wengi na ni wengi sana, ila hawajui kama wanamkufuru Roho Mtakatifu. Na wanapopokea alafu kisha wakaishi navyo, yaani huyo mtu hata akaomba namna gani hakuna ndio maana unaweza kukuta kuna watu wanaomba na wameokoka, lakini nenda nyumbani kwao, ukiingia tu unakutana na uwepo wa shetani. Yaani unakutana na uwepo wa ulimwengu wa shetani uko pale ndani. Ukikaa karibu yake tu unasikia uwepo unavuta, uwepo ambao sio wa Mungu uko ndani yake. Sasa Roho wa Mungu hawezi kukaa ndani ya mtu huyo alafu uwepo wa shetani ukakaa ndani yake ukawa unavuta. Na sasa pale ndo tunakuja kusema kwamba usiangalie mtu eti kwa sababu unaona anaweza kaomba kwa nje. Hapana. Sasa tunaona sasa ni nini kinakaa ndani ya mtu huyo. Sasa hivi ukiangalia unaweza kanisa ukienda mahali ni wa kuchambua, kuokota kabisa, huyu ndo anatolewa na yuko nje, huyu anatolewa na yuko nje. Lakini asilimia kubwa, sio mimi ndio nasema, ni neno ndio limesema. Bwana Yesu asifiwe sana. Asilimia kubwa watu wanashuka kuzimu kama watu hawataomba toba. Watu tunashuka kuzimu kama tutaomba toba. Na wewe kama uko hapa leo umesikia maneno na ulishawahi kwenda, ulienda wakati hizo, kama ulienda kuna sasa Bwana ameshakupa neema, umeiona nuru. Leo hiyo ni siku yako ya kutubu hapa mbele ya madhabahu, umwambie Mungu, wala sitaki kukuuliza kwamba ulienda wapi, ulifanya nini. Wewe mwenyewe useme naye, utengeneze naye, kama atakutakasa akutakase, uanze upya na yeye. Kuna watu ambao inawezekana kusimama kwao ni kugumu kwa sababu kuna vitu vinawashikilia, kwamba haviwezi kuwaachilia kwa sababu vina uhalali na wao, na vina uhalali na wao. Sasa inakuwa ngumu kwa mtu huyu kufika ama kwenda katika jinsi anavyotakiwa kwenda na Mungu. Na kama shetani ana uhalali na mtu kwa namna ya namna hiyo, au maana hata siku moja hawezi kukuvuta akakupeleka kwa Mungu. Utajikuta kama vile unaenda unasikia kukaribia, wakati unafikiria ndio umeshafika, unashangaa kumbe haupo tena. Ni saa ngapi ulirudishwa kule chini? Hautaelewa, utajikuta kule chini. Kuna mtu anaelewa unasema nini? Utajikuta kule chini, hautajua ni saa ngapi uliturn around. Ndivyo anavyofanya kazi shetani, kwa sababu kile kilichoko ndani yako hakina uwezo wa kukupenyeza unapotaka kupenya, hakina uwezo wa kukupenyeza mahali unapotakiwa kupenya. Lakini leo tunaangalia mipaka ya damu ya Yesu. Damu ya Yesu haina mipaka. Na kama damu ya Yesu inakaa ndani yangu, kwa nini nashindwa kuingia? Kuna mtu anaelewa anasema nini? Kwa nini nashindwa kuingia? Ina maana kwamba kuna shida mahali. Sasa hiyo shida leo utakuja kusema na Mungu wako mwenyewe hapa kwa jinsi yoyote ile ambayo utaweza kutengeneza naye, kwa sababu kama Bwana alinipa hili neno kwa kweli tokea tulikuja kwenye semina hii, mimi kwa sababu nilikuwa kwenye semina nilihama kwenye damu ya Yesu. Na nilivyoanza wiki hii nikawa nina kazi za kumalizia masuala ya darasa ya Jumatatu, nikawa ninahama sijarudi. Sasa siku nilirudi huku kwenye damu ya Yesu, sasa nilivyomaliza hayo nimerudi kwenye damu ya Yesu, naona kama vile naelea hewani, si dira. Nikasema sasa Mungu naenda kufundisha nini? Mbona kama vile imehama, hakuna tena kitu. Nikasema kwa sababu nilikuwa kwenye somo hili, kwenye somo hili huku na huku. Sasa ni nini? Nikasikia tu naambiwa damu ya Yesu inavuka mipaka. Nilipewa tu hilo. Haraka haraka nikaandika, haya inavuka mipaka gani? Sijui. Inafanyaje? Sijui. Natafuta ila tena nijaribu kukamata, hamna kitu. Mpaka leo asubuhi saa 12 ndio nimekuja kupewa. Ndio hii naambiwa ya nini? Ya kumkufuru Roho Mtakatifu ya hivi. Nikasema kasema kwamba watu wengi wanaangamia na wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwamba wakati ambapo waliingizwa hapo, mtu anakuambia kwamba lakini alinisaidia, lakini nimepona, ni sawa. Ila ndio ile sasa ukaitafute gharama ya jehanamu ambapo mtu unaenda kwenda kuingia. Na hii ndio ile ambayo sasa kanisa tunatakiwa tuweze kufahamu kwamba Mungu sio kwamba ni dhalimu, Mungu sio kwamba ni mbaya, Mungu sio kwamba hatupendi, Mungu anatupenda, ila sisi ndio tuna shida. Kila namna anayotaka kutukumbatia sisi tu, kwa sababu tushaingizwa katika mazingira mengine, tunakuwa ni ngumu kwetu kumuelewa na kurudi kwake, angalau tuone ule upendo wake sasa, yale mapenzi yake kwetu, ili tuweze kuyaona. Sasa Shida ndio yetu inakuwa mahali hapa. Sasa yule ambaye anayetoa na yeye ndio mkufuru namba moja wa Roho Mtakatifu, kwa sababu ndio aliyeiua damu ya Yesu. Mpaka leo ndo anasema kwamba fundisha, kwa sababu damu yangu imesahaulika, imeachwa na haitambuliki tena. Na kanisa linaangamia, linapotea kwa sababu limepoteza uweza wa damu yangu. Damu hii ambaye nilimwaga Calvary ikatuokoa, yani ikawaokoa nyinyi, ikatuokoa sisi, imepotea. Na kama imepotea, nilipoyapokea maisha mapya baada ya kumpokea Kristo kwa damu yake ikanitakasa, sikuwa na uwezo wa kuendelea na maisha hayo kwa sababu damu ya Yesu niliiacha. Na nilipoiacha damu ya Yesu, safari yangu ilikomea hapo. Hii nyingine inayobakia mimi nakuwa ni mshirika wa kanisani tu wa dini yangu nzuri na dhehebu langu, na uaminifu wote ninaofanya ni wa hapa hapa duniani. Baada ya maisha ya hapa duniani sina nafasi katika ufalme wa Mungu. Amesema kwa uchungu sana. Mimi nimeiona damu kwa sura nyingine asubuhi ya leo. Amesema kwa uchungu sana. Sasa ndo nikasema sasa kama hiyo ndio sura ambayo inayojionyesha kwamba kanisa linapotezwa, kanisa linaangamizwa, kwa sababu ni asilimia kubwa inaingizwa kwenye kumkufuru Roho Mtakatifu aliyeachwa kwa ajili yetu. Amekuwa jobless, hana kazi, kwa sababu kazi anaifanya shetani ndani ya kanisa. Lakini yeye ambaye alitakiwa kufanya kazi, kudhihirisha, kuthibitisha, kuinua, kufunua uweza na nguvu ya damu iliyomwagika Calvary, ile damu iliyoleta uzima ndani yetu, ili iweze sasa Roho Mtakatifu kuifunua ile damu katika uweza wake na mamlaka yake, kwamba namna gani naweza ikaniwezesha mimi na ikanipa mimi kuishi ndani ya damu hiyo na nikawa salama ndani ya damu hiyo mpaka nikafika siku ile ya mwisho ya safari yangu. Yule Roho wa Mungu sasa ashakufuriwa, yaani watu washamkufuru. Na kama tushamkufuru, ina maana anashindwa kutekeleza hayo, anashindwa kuyafanya yale ambayo anatakiwa kuyafanya. Na kama anashindwa kuyafanya haya, je, kanisa liko kwenye usalama kweli? Haliko kwenye usalama. Na kama hatuko kwenye usalama, ina maana kuna shida na kuna tatizo katika maisha yetu. Lakini tuseme ya kwamba kuna nguvu, iko nguvu ya ajabu ndani ya damu ya Yesu Kristo. Iko nguvu ya ajabu ndani ya damu ya Yesu Kristo isiyoweza kufananishwa na kitu kiwacho chochote. Iko nguvu ndani ya damu ya Yesu isiyoweza kufananishwa na kitu kiwacho chochote. Na kitu kiwacho chochote. Lakini iko nguvu ambayo inazuia ndani ya kanisa, inazuia damu hiyo isiweze kutenda kazi katika uweza wake na mamlaka yake. Iko nguvu inayotenda kazi ndani ya kanisa ambayo ndio inazuia nguvu hiyo ya damu ishindwe kutenda kazi yake katika uweza wake. Na kwa jinsi hiyo imesababisha vifo vya watu wengi. Yaani imesababisha vifo vya watu wengi, vifo vya kiroho na vya kimwili. Inasababisha vifo vya watu wengi vya kiroho na vya kimwili. Kwa kanisa, namaanisha kwa kanisa. Sababisha vifo vya watu wengi vya kiroho na kimwili. Na nguvu hii sio kwamba imeanza kufanya kazi sasa, ilianza kufanya tokea huko nyuma. Ndio ambayo ilikuwa ikiangusha pia watumishi wa Mungu na kuwazuilia wasiweze kwenda, wasiweze kufika, wasiweze kukamilisha kusudi la Mungu.
Imekuwa wengine ikiwadhoofisha, wengine ikiwarudisha nyuma na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo wako watu wanakufa kabla ya siku zao. Nikija kwenye kifo cha kimwili, cha kiroho, wako watu wanakufa kiroho. Nianze na kifo cha kiroho. Wako watu wanakufa kiroho kwa sababu hii nguvu inapowakamata mtu ananyong'onyezwa, yani ananyong'onyea, anashindwa, anakuwa yuko kwenye kugandamizwa, ananyong'onyea, anashindwa, anakuwa yuko kwenye kugandamizwa, hawezi kuinuka, hawezi kufanya, hawezi kutekeleza na hawezi kuamini anachotakiwa kukiamini. Ni nguvu inayoshikilia watu, na ilianza tokea Agano la Kale. Ilianza tokea Agano la Kale, ndio ambayo imekuwa ikitesa pia taifa la Mungu, imetesa watakatifu wa Mungu wakati huo, imefanya kazi ya kuangusha watumishi wa Mungu wakati huo, na wakati huo walikuwa wanakufa, wanaanguka kimwili, yani wanaanguka kwenye dhambi, wanapoteza zile nafasi zao, lakini na wengine wanakufa kabisa, zinasababisha wanakufa kabisa. Kwa hiyo hii ni nguvu ambayo imekuwa ikikamata watumishi wa Mungu tokea huko nyuma, ambayo inazuia mtu ashindwe kutimiza kusudi la kuumbwa kwake. Anashindwa kutimiza kusudi la kuumbwa kwake. Kushindwa kutimiza kusudi la kuumbwa kwangu ni kushindwa kuyaishi maisha niliyotakiwa kuyaishi nilipoletwa duniani. Sababu tukisema kusudi la kuumbwa kwangu, usiende kwenye kuhubiri Injili. Huko wachana nako kabisa kwa sasa hivi. Maisha niliyotakiwa kuyaishi. Mungu anategemea kupata nini kwangu? Mungu anategemea kuona nini kwangu? Mungu anategemea nini kwangu? Ndiposa itakapofika anasema ni vuno langu, narudi nyumbani, aweze kuvuna nini zao ambalo, mmea ambao umebeba chakula, kwa sababu kuja kuvuna maana yake ni kwa ajili ya kwenda kuliwa. So mimi ninaonekanaje mbele zake? Sasa maisha yangu yanamwakisije Kristo Yesu katika kuishi kwangu? Hapo naona kwamba watu wengi kusudi la kuumbwa kwetu linatushinda. Sasa hilo nalo lilifanyika katika Agano la Kale. Tunawaona watumishi wa Mungu, tuna mifano kuna Samsoni. Ukimwangalia Samsoni, Samsoni alikuja kuharibika dakika ya mwisho. Alikuwa na tabia mbaya, alikuwa wazazi wake, kwa sababu hiyo roho ilikuwa imemkaa. Na hiyo roho ni roho ya Jezebel. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani tunaiita ni roho ya Jezebel kwa sababu ilikuwa ndani ya yule mwanamke. Sasa nitaitambulisha kwa sura hiyo. Ndani ya yule mwanamke, kwamba ni roho ambayo iliwatesa watumishi wa Mungu. Lakini sio kwamba ni roho ilizaliwa na Jezebel, hapana. Sio kwamba Jezebel ndiyo mwenye ile roho, hapana. Na yeye pia iliwekwa ndani yake. Hiyo roho iliwekwa ndani ya Jezebel kwa sababu Jezebel alitolewa wakfu kwa miungu ya kwao. Baba yake alikuwa ni mfalme na alikuwa ni kuhani wa miungu. Kwa hiyo akawekwa wakfu alipozaliwa. Kwa hiyo ile roho ilimvaa akiwa ameza, yani tangu mtoto. Kwa hiyo aliyokuwa anayafanya Jezebel wakati akiwa mtu mzima, wakati huo ndo anafanya yale kwa taifa la Israeli, sio yeye, ni kwa sababu tayari kulikuwa na roho iko ndani yake inatenda kazi, na mnaiona ilikuwa na nguvu sana. Ilikuwa na nguvu na ilitenda kazi kwa ajili ya kugeuza, yani kazi yake kubwa ni kugeuza nafsi kumgeukia Baali, kumgeukia Mungu asiye Mungu wa Israeli. Kwa hiyo sasa ilifanya hivi, na hiyo ndio ilikuwa inamvuta Samsoni. Samsoni wazazi wake wanamtafutia mke wa kwao, hataki, ni mnadhiri wa Mungu, hataki. Roho inamvuta iende wapi? Kule kule kwa Wafilisti, huko huko inavuta, inampeleka mpaka akaja akaanguka kwenye mikono ya Delila. Na alivyoanguka kwenye mikono ya Delila ndio ikawa kama ilivyokuwa. Na kwa sababu ni mnadhiri wa Mungu, alikufa kiroho, tumeona, lakini alikufa pia kimwili.
Kwamba kufa kimwili maana yake ni nini? Sasa hivyo ndio vile vifo ambavyo Mungu huviachilia kwa watumishi wake ama watoto wake, niseme kwa watoto wake. Mtu anaondolewa duniani, yani anakuja kuvuna kabla. Ni sawa sawa mimi nimeona haya mahindi jamani, waizi wengi, nivune mahindi yangu ya kwenda kuchoma kabla hayajakauka, kabla nisije nikayakosa, maana nilishaona yaanza kunyofolewa nyofolewa. Kwa hiyo anasema kwamba huyu mtu wangu, huyu mtumishi wangu asije akapotea kabisa. Kwa hiyo mimi ni afadhali nimvune sasa kabla hajakamilisha swala la kazi, atainuliwa mwingine kukamilisha. Yuko Joshua atasimama atakayemalizia ile kazi. Kwa hiyo ikifika wakati huo sasa, ni wakati ambapo Mungu haangalii tena lile kusudi lake, anaangalia kusudi la kuumbwa kwa mtu huyu, kwamba ameshindwa kulitimiza, na kwa sababu ameshindwa kulitimiza, afadhali nimrudishe nyumbani mapema asije akapotea. Na hiyo ndio ilifanya hata na Musa. Musa akanyimwa kuingia katika nchi ya Kanaani ili asije akaukosa ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Mungu saa nyingine hufanya. Kuna mtu kuondolewa akiwa amemaliza siku zake, kama Yohana Mbatizaji alikufa akiwa bado hajazeeka, kusema kwamba ni mzee, kwamba anakifa ni sawa, lakini alikufa kwa sababu alimaliza kusudi. Lakini kuna ambao wanaondolewa wakiwa hawajamaliza kusudi, lakini wanavunwa ili wasije wakapotea, kwa sababu hiyo nguvu inakuwa imewakamata. Na kwa sababu imewakamata, Mungu anaangalia hawa uwezo wao wa kuweza kukabiliana naye ili aweze kutoka salama pale, hauoni, kwa sababu alipima udhaifu ulioko kwa Samsoni, akaona safari iliyobakia. Unajua, mnapopewa kazi, tunapopewa kazi ya kufanya, kazi yoyote haianzii kwenye ugumu, inaanzia kwenye wepesi. Sasa unakuta mtu anaharibikiwa ukiwa bado kwenye wepesi. Sasa Mungu anapima ule ugumu ulioko kule mbele na uharibifu ambao tayari mtu ameshaharibikiwa hapa, anaona hawezi fika kule, huyu ni mvune tu arudi nyumbani akapumzike, ili asije akafika kule akaenda jehanamu nikampoteza. Kwa hiyo acha nimvune tu. Kwa hiyo ndicho ambacho kinachofanyika. Kazi ukiangalia Yesu Kristo alitembea nayo kuponya wagonjwa, fanya ile ilikuwa ni kama rasharasha tu. Kazi yenyewe ni ile ya mwisho ya kuanza kubeba msalaba. Pale ndo alikuwa anamaliza ile kazi. Sasa mtu anaangalia kwamba huyu ameshindwa hapa, ataweza kubeba msalaba huyu? Huyu ameshindwa hapa, ataweza kugongelewa msumari huyu? Huyu ameshindwa hapa, ataweza kweli kuruhusu mshale kwenye ubavu wake? Hawezi. Kwa hiyo anamkata. Anaangalia kwanza mtu mwingine atakayemweka kwenye ile nafasi, alafu anamuondoa, anamweka yule. Wewe uende ukapumzika, ama mimi niende nikapumzike. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaona hiyo ni nguvu ama ni roho. Nimejaribu kuielezea kwa sababu ilikuwa ndani ya Jezebel, kwa hiyo ili iweze kutambulika vizuri, lakini ni roho ambaye ilifanya kazi tokea kule nyuma, ndio ambaye imefanya kazi hata kwa Haruni na taifa la Israeli. Ni roho iliyofanya kazi kwamba actually niseme ni roho ya zinaa. Ni roho ya zinaa ambayo inafanya mtu afanye tendo la ngono ya roho bila yule ambaye alikusudiwa kufanya naye. Kwa manake ni roho inayofanya mtu aabudu miungu, kwamba sio Mungu anayetakiwa kuabudiwa naye, lakini yeye anaabudu. Sasa miungu inaweza ikawa kitu chochote. Na leo tunaona hiyo roho iko na iko ndani ya kanisa. Na hiyo ndio ya pili utatafuta kabla hata hujafikiria habari ya mafuta na nini, hiyo ni ya pili. Iko roho ya Jezebel inatenda kazi ndani ya kanisa na inatenda kazi kwa kasi kubwa sana. Tamaa ya mwili. Tamaa ya mwili haitokani na kitu chengine isipokuwa roho hiyo. Na roho hiyo ikiwa ndio kama tamaa ya mwili iko ndani na Nehemia. Hebu nipunguzie hiyo. Kama tamaa ya mwili iko ndani yangu, damu ya Yesu haiwezi kaa ndani yangu. Jamani, damu ya Yesu kazi yake inafanya nini? Inasafisha. Damu ya Yesu kazi yake inafanya, inatakasa. Na inakaaje na mimi nisiitakase wakati ambapo zizo roho zinakuwa na mimi zinaniingiza kwenye tamaa? Tamaa inaweza kuwa isiwe tamaa ya ngono ya kwenda kufanya mapenzi na mwanamume, lakini tamaa ya kila kitu nataka mimi. Tamaa ya vitu vya dunia ni kufanya ngono na yule ambaye hukupaswa kufanya naye ngono, kwa sababu tamaa ya chochote ambacho sio chako, chochote maanake wewe, Biblia imeshatuambia kwamba tosheka na kile ulichonacho, kwa sababu vya kwako vipo.
Na kile ambacho ni cha kwako Mungu akakileta, hicho utosheke nacho. Lakini chochote kikisha kuja ambacho kimebeba tamaa, hiyo ni ngono mtu amefanya. Na hiyo inaondoa damu ya Yesu isikae ndani ya mtu na kufanya kazi. Inazuia uweza wake usitende kazi ndani ya mtu. Na ndio maana unakuta watu wana tamaa nyingi ya vitu, wanakimbia huku na kule, wakitafuta hiki na kule, lakini hawawezi kupata kile kinachotoka kwa Mungu, hawawezi kupata. Alafu mtu atahangaika hivyo, unamwambia mtu kaa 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 kaa, tulia, kaa tulia, kaa tulia, kaa tulia, kaa tulia. Kwa sababu gani? Nataka uone vile ambavyo vya Mungu ambavyo vitaachiliwa kwako, ambavyo hivyo vimetoka kwake, na vitakuja kwa sababu vinafata mkono. Vikianza kuja vile, vitakuja na amani, vitakuja na furaha, havitakuja na mahangaiko mengi. Lakini chochote kinachotokana na tamaa, mahangaiko lazima. Sasa na wewe kama uko na mahangaiko yako, mahangaiko sio kufanya kazi. Kuna kufanya kazi na kazi ukaifanya kwa amani. Kuna kufanya kazi na kazi ukaifanya kwa furaha. Kuna kufanya biashara na biashara ukaifanya kwa amani na kwa furaha. Lakini kama unaifanya na mahangaiko, hiyo roho iko ndani yako inafanya kazi ndani yako. Sasa tunazungumza habari ya damu ya Yesu. Damu ya Yesu inayovuka mipaka. Kwamba damu ya Yesu inavuka mipaka ya kupenya mahali ambapo hakuna kilichokuwa kinaonekana kwamba kinawezekanika kwangu, lakini damu ya Yesu ikafanya ikawezekana. Damu ya Yesu ikafanya ikawezekana. Na damu ya Yesu ikishafanya ikawezekana, yenyewe inalinda, yenyewe inahifadhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani yenyewe inafanya kazi nne kwa pamoja. Inaachilia vinifikie, inahifadhi, inalinda. Hiyo nyingine sikumbuki ni nini. Nikikumbuka nitawaambia. Bwana Yesu asifiwe. Nikikumbuka nitawaambia. Kwa damu ya Yesu inafanya yote haya. Haiwezekani chochote nikawa nacho na damu ya Yesu ikawa inahusika alafu mifadhaiko ikawepo. Yaani hapo ni rahisi sana unagundua. Ukitaka kugundua wewe unagundua. Kwa hivyo sasa, acha usisumbuke kusema kwamba wewe nikaombe kwanza nimuulize Mungu. Angalia amani ya Kristo ndani yako inatawala juu ya jambo hilo, na kama inatawala juu ya jambo hilo, inatawala kwa jinsi gani? Kwa sababu inaweza ukafikiri kwamba ni amani ya Kristo inatawala. Amani ya Kristo haiwezi kutawala ikafavor on my side. Kuna mtu anaelewa? Haiwezi kutawala amani ya Kristo alafu ikabeba upendeleo wa upande wangu. Yaani mimi nikaisikia amani katika matakwa yangu. Hiyo sio amani ya Kristo. Amani ya Kristo inakuwa imebaki imesimama kwenye haki ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Inakuwa imesimama kwenye haki ya Mungu. Ndio maana watu wengi ambao tumepoteza nafasi kwa sababu ya kutafuta ama kuiangalia amani ya Kristo kwa namna ya upendeleo wa upande wangu. Kwa hiyo nikajikuta kwamba kumbe ilikuwa sio amani ya Kristo, ni amani ya Kristo, alafu baada ya dakika fulani, baada ya masaa fulani, baada ya siku fulani, baada ya miezi fulani, unashangaa mahangaiko yameanza kwa kitu kile kile ambacho nilisema kwamba ni amani ya Kristo. Kwa hiyo unakuta kwamba hicho sasa amani ya Kristo huwa inatawala kwa maana ya kwamba tangu mwanzo wa upatikanaji wa kitu, amani ya Kristo inatawala tangu mwanzo wa upatikanaji wa kitu. Kwa maana yake kitu hiko kilipatikana kwa jinsi gani? Kitu kilipatikana kwa namna ya amani, kwamba mimi nilikaa, kwa mfano, nitoe mfano huu. Kwa mfano na mimi ni tuseme labda kijana Stefano ni kijana anatafuta mke, anataka kuoa. Si ameona kwamba amefika anataka kuoa sasa. Jambo lile anatakiwa alikabidhi kwa Bwana. Aombe, alikabidhi kwa Bwana. Si mbaya akiangalia akaona kwamba msichana huyu anaweza akanifaa, lakini ni nini atakachokuwa anakiangalia? Haya, akishakabidhi haya, hakuna dhambi katika kuangalia msichana kwa macho. Hakuna dhambi katika kuuliza habari za msichana, kwamba mimi nimemwona huyu msichana hivi na hivi, yukoje, tabia zake yukoje. Hakuna dhambi yoyote katika hapo, ili mradi haiongozwi na tamaa ya mwili. Ikiwa inaongozwa na tamaa ya mwili ya kumtamani, Hakuna Mungu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna nani? Hakuna Mungu, kwa sababu Mungu hatangulizwi na tamaa. Hakuna Mungu hapo. Kuuliza, nitauliza ama atauliza, kufuatilia atafuatilia, kwenda kumwambia pia mpaka anamwambia ni sahihi kabisa, maana utamuoaje sasa usipomwambia? Si lazima amwambie kwanza. Lazima aseme naye kwanza. Ukishasema naye hivi, nyinyi saa yenu inaenda sawa sawa, maana mimi